Lakini sisi tunashukuru gavana wa wakati huu kwa sababu yeye alianzisha mpango huu kwamba tujifunze kuweka akiba. Wochikala udzifunza chibengi rero na muna 30,000, Jumatatu kwenda gula ndama phara, kwenda gula mbuzi mbiri. Uchikala udzifunza rero na unamanya sikukuu inadza, kagunia ka mutele kugula kamare. Mana dzona mwenga udzusirwa shaka pha up'e wa bandari undarimala ye. Na ndio maana tumesisitiza, admin yuko hapa na wale wa social services, hivi vikundi kusevu na ika akiba zenu endererani, lakini pia zisaidiwe ziwe kampuni. Kikala unajenga mradi, kala hangine unajenga madarasa, mupe cho kikundi kijenge na pesa andapeu. Ni maendeleo, si maendeleo? Hiyo ndio tunataka, ili chikala unagavya, unamanya mimi nina raha na bahasha yangu inamemerera. Kala pangine serikali inavirika tangi phara Mwanda dispensary, hiyo kazi tunapea kikundi kama hiki. Wakinunua hiyo tangi na 50,000 walipwe na serikali, kwa sababu malipo ya serikali yako juu, akipata laki na nusu, anagavya k'agavya faida? Ni kwenda mbere kuya nyuma. Kwa hivyo tusaidiane. Na mimi nashukuru sana wakina mama, na naomba tushikilie mpango huu. Tumesema wizara zote hizo kazi za serikali zikaweze kutengenezwa na wananchi. Tungependa kuona kikundi kimoja ama viwili ama miungano ya makundi hapa Mwavumbo yanafanya kazi na serikali. Kwa hivyo mimi nasisitiza, na serikali ya Kwale ikiongozwa na Mama Achani na mimi hapa, mwelekeo ni ule ule. Tunashika mikono jamii yetu ili kila familia ipate maisha mazuri.